Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuanzie kuwatazama wawakilishi wa Tanzania kimataifa kwa sasa, klabu ya soka ya Yanga, ambapo kesho inatupa karata yake nyingine ya kundi D kombe la shirikisho Afrika, ukiwa ni mchezo wa marudiano dhidi ya mabingwa wa Kenya Gor Mahia maarufu kama Kogalo, mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Raymond Nyamwihula anaangazia kuelekea mchezo huo.
Ikiwa na pointi moja tu katika kundi D la kombe la shirikisho Afrika, klabu ya soka ya Yanga inasema itapambana kwa nguvu zote kushinda mchezo wake wa Jumapili dhidi ya Gor Mahia ya Kenya. Yanga inacheza mechi hiyo baada ya Julai 18 mwaka huu kufungwa mabao 4-0 na Gor Mahia jijini Nairobi nchini Kenya na kuzua gumzo kwa miongoni mwa washabiki wake.
We lose nothing in this game because we
Hatuna cha kupoteza katika mchezo huu, sababu wote tunatakiwa kupambana na kusonga mbele. Tumebakiwa na mechi tatu tu, na tukipoteza pointi tatu tutakuwa katika wakati mgumu. Gor Mahia wana pointi 5, USM Alger wanazo 7, hivyo tunatakiwa kupambana katika mchezo huu ili kujiweka katika nafasi ya kusonga mbele.
need to get a positive result in tomorrow's game.
Beki wa kulia wa Yanga Juma Abdul, ambaye ni kaimu nahodha wa timu hiyo, kwa upande wake amesema wao kama wachezaji wamejiandaa vizuri kwa mchezo huo ili kufufua matumaini kusonga mbele katika nusu fainali.
Kwa hiyo muunganiko wa wale wachezaji baada ya kurudi na mazoezi tuliofanya ndani ya wiki hii, naamini kabisa inaweza kutupatia matokeo mazuri katika mechi ya kesho.
Hadi sasa Yanga katika kundi D ina pointi moja tu baada ya kucheza mechi tatu, ambapo ilianza mechi zake kwa kufunga na USM Alger ya mabao 4-0, ikitoka suluhu na Rayon Sports kabla ya kufungwa mabao 4-0 na Gor Mahia. Ukiachana na mchezo wa Yanga na Gor Mahia Jumapili hii, siku hiyo USM Alger ya Algeria nayo itacheza na Rayon Sports ya Rwanda katika mchezo mwingine wa kundi D utakaochezwa kwenye uwanja wa Mustafa Chaka. USM Alger ndiyo inayoongoza katika kundi D ikiwa na pointi 7, ikifuatiwa na Gor Mahia yenye pointi 5, halafu Rayon Sports yenyewe ikiwa na pointi 2.
Baadaye kidogo tutakuja kuangazia kuelekea katika mchezo huo, lakini ni kwa upande wa Gor Mahia. Lakini kwa sasa tutazame tu mengineyo tulionayo, na haya yanahusiana na kikosi cha mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC, ambapo nimekuarifu mwanzoni tu katika muktasari ama vidokezo vya kipindi hiki ni kwamba wenyewe Jumatatu wanaanza kambi yao ya kimataifa, na hii ni kambi ya siku 15 kujiandaa na msimu ujao. Wanakwenda wapi? Wanakwenda Uganda ama katika eneo la Kampala. Meneja wa Azam FC Philip Alando yeye anasema wakiwa katika kambi hiyo wanaamini watapata nafasi ya kutazama zaidi uwezo wa wachezaji wao wapya waliowasajili hivi karibuni.
Tumekuwa na maandalizi mazuri, niseme kisayansi zaidi maandalizi yetu yalianza kwenye Kagame kwa sababu Kagame ilitushtua ghafla, tumerudi, watu walikuwa mapumziko, tulifanya kama ndo tumeanza maandalizi. Tumekuja baada ya Kagame, tumepumzika wiki moja, wachezaji wakarejea tena mazoezini na walikuwa kambini mpaka leo hii ninavyoongea na wewe ndo wanatawanyika kwenda nyumbani, watapumzika leo na kesho Jumapili, lakini Jumatatu alfajiri panapo majaliwa tutaondoka na Precision Air kuelekea Entebbe ambapo tutaunganisha na basi kwenda Kampala ambapo tutaweka kambi ya siku 15 kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Na katika kambi hiyo itakuwa mchanganyiko mazoezi magumu, mepesi pamoja na mechi za kujipima nguvu. Huko tutapata nafasi ya kuwaona wachezaji wetu wapya. Mwalimu atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuchambua kikosi chake. Nadhani watu wanaweza wakajiuliza kwa nini Uganda na si Tanzania. Tunaamini unapotoka pale katika mazingira ambayo umeyazoea wewe, unawapa fursa wachezaji na wale watendaji kupata nafasi ya kutuliza mind zao na kufanya kazi yao kwa uhakika zaidi. Tunaamini mtu akiwa Kampala kule hata zile za tafadhali nipigie zinakuwa zinapungua kidogo, kwa sababu mtu anakuwa yupo kwenye kazi. Ile kutokupatikana tu kwa namba yako tunaamini kwamba kunasaidia, japo WhatsApp zipo, mitandao, njia zingine zipo, lakini kwa namna moja au nyingine concentration inapatikana kwa uhuru zaidi.
Wanakuambia kambi ya nje ya nchi zile tafadhali nipigie kidogo zinakuwa hazipo tena kutokana na mabadiliko ya namba. Huyo ni Philip Alando, meneja wa Azam FC. Mafunzo ya siku mbili ya kimataifa ya usalama katika mchezo wa mbio za magari chini ya wakufunzi kutoka Motorsport Training Africa kupitia AAT yamefanyika leo jijini Dar es Salaam. Timzo Kalugira yana undani wa taarifa hiyo.
Mafunzo ya siku mbili ya kimataifa ya usalama katika mchezo wa mbio za magari chini ya wakufunzi kutoka Motorsports Training Africa kupitia AAT. Mafunzo hayo ambayo yamewasilishwa waandaaji wa mbio za magari kutoka mikoa wanachama kama Morogoro, Dar es Salaam, Arusha, Tanga na Kilimanjaro, pamoja na wasimamizi wa mashindano na wataalamu wa usalama katika mchezo.
Kuna vitu vigeni vingi ambavyo tumefanya kwamba okay, ukishaandaa ukishajua njia, lakini pia swala la usalama ndo linafuata baadaye, kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo nadhani watu wanaweza kakaa wakasimama na watu wanaweza ka cross labda magari, pikipiki, basi kuhakikisha kwamba maeneo yale yote tumeweka watu wa kuzuia ili watu wasipite kwa ajili ya usalama na madereva wapite vizuri bila kuleta madhara kwa jamii kwa ujumla.
Tulikuwa tunafanya tu kwa kubunibuni 00 nataka kutembea speed gani. Previously gari ya 00 tumezoea zilikuwa zinakimbia tu kama gari za rally kawaida, lakini kumbe inatakiwa 00 itembee moderate speed, kitu ambacho tumegundua hapa leo, na ndio maana tuko tunaona gari za 00 zinapata ajali, wakati mwingine zinaanguka.
Bima zinatakiwa ziingie mpaka kwenye waandazi. Kuna wengine huko mbeleni Ulaya bima zipo mpaka kwa mashabiki, kwa sababu umewaita waje kwenye event yako. Je, how do you insure them? Mpaka cameraman nyie pia nyie crew nzima lazima iwe insured. Pia kingine tulikuwa tunatengeneza tu event, hatujui kwamba mpiga kamera atakaa wapi. Kwa hiyo unavyoandaa stage unasema kwamba wapiga picha watakaa hapa, hawataingiliana na mashabiki na watakuwa wako kwenye very safe area.
Kwa upande wao, wakufunzi wamesisitiza kuwa ni muhimu kupata mafunzo ya usalama na kujua jinsi ya kutengeneza mpango kazi kabla ya wakati wa mashindano.
So what we're doing at the moment is we're teaching people how the FIA would like to have a safety plan prepared for an event. Then we're going to leave and we will be returning in the week, immediately running up to the African Championship Rally, where with two officials from the parent federation in Geneva to come and, but with an eye of educating.
Tunachofanya sasa ni kufundisha watu kwamba wanatakiwa kukaa umbali gani kutoka katika barabara ya mashindano. Tunachotaka ni kuzingatiwa kwa usalama wakati wa mchezo huu. Tutarudi wiki moja kabla mashindano mengine kuanza ili tuone ni jinsi gani mafunzo yetu yamepokewa na kueleweka kwa namna ipi. Sio kuwakosoa bali ni katika hali ya kuelekezana tu.
Tunataka mishindano imalizike bila ajali. Shwari, kuna saa ingine una madereva wanatulalamikia kwamba tumeandaa mishindano, njiani tunakuta bodaboda, njiani tunakuta watu, mifugo zinavuka. Kwamba mimi napitisha mishindano hapo, inabidi mimi nieleze wananchi kwamba jamani, tarehe hiyo kuna mishindano ya magari, tunaomba wote muwe na taarifa.
Mafunzo haya yamekuja kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya Africa Rally Champions yanayotarajika kufanyika mwishoni mwa mwezi ujao. Pia kuwasaidia viongozi wa klabu kwenda kutoa elimu ya usalama kwa wanachama wao na mashabiki wa mchezo kutambua umuhimu wa usalama katika mchezo wa mbio za magari. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Na taarifa hiyo sasa inatupa wasaa wa kutazama mchezo wa kundi D, mchezo wa marudiano kombe la shirikisho Afrika kati ya Yanga na Gor Mahia ya Kenya, ambapo awali tuliangazia upande wa Yanga wenyeji, lakini sasa tuangazie kwa upande wa Gor Mahia. Wao tayari wapo hapa Dar es Salaam na leo wamefanya mazoezi yao ya mwisho kwenye uwanja wa Taifa tayari kwa ajili ya kuwavaa wenyeji wao Yanga. Mwenzetu Masudi Lihenye amehudhuria mazoezi hayo.
Ikiwa chini ya kocha Dylan Kerr, Gor Mahia imefanya mazoezi yake hayo huku ikiwa na matumaini ya kuifunga tena Yanga baada ya juma lililopita kuifunga timu hiyo mabao 4-0. Wakiwa mazoezini hapo, wachezaji wa Gor Mahia wameonekana kuwa na tahadhari kubwa kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo huo wa kundi D katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Well, we've got to come into the game with the right mentality tomorrow because we cannot.
Mchezo wetu wa kesho utakuwa mzuri na wa aina yake.
Every time I play a game and win in its history,
Tuna historia nzuri ya ushindi kwa siku za hivi karibuni, lakini hatutadharau mchezo huu wetu kwa sababu tuliwafunga Nairobi.
go back in Nairobi.
Hapana, soka alipo hivyo, ila pointi tatu ni muhimu kwetu.
Do then they get carried away so
Tunajua wapinzani wetu wanataka kulipa kisasi. Sisi tumejiandaa kushindana na tunajua Yanga ni timu kubwa hapa na wana mashabiki wengi wanaweza kujaza uwanja ukawa kijani kitupu, ila tutapambana.
it's another game.
Katika kundi D, Gor Mahia ina pointi 5 katika nafasi ya pili nyuma ya USM Alger ya Algeria ambayo ina pointi 7 kileleni, lakini wapinzani wao Yanga wao wapo mkiani wakiwa na pointi 1 tu, huku Rayon Sports ya Rwanda ikiwa nafasi ya tatu na pointi 2 tu. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Timu ya Ndanda Wana Kuchele yenye maskani yake mkoani Mtwara imetangaza kikosi cha wachezaji 26 watakaohudumu katika msimu ujao wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, huku suala la mshambuliaji John Tiba anayedaiwa kusajiliwa na Singida United likichukua sura mpya baada ya timu yake hiyo ya awali kumsajili mchezaji huyo kwa mara nyingine. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo ya kina.
Idrisa Bandari ni msemaji wa klabu ya Ndanda, anasema Tiba George aliingia kandarasi ya miaka 3 ya kuhudumia katika timu ya Ndanda, ambapo hadi sasa amekamilisha mwaka mmoja huku ikisalia miaka 2, na kwamba ukiukwaji wa taratibu za uhamishaji wa wachezaji uliofanywa na Singida United unaipa timu ya Ndanda mamlaka kuendelea kumshikilia mchezaji huyo.
Lakini lazima utaratibu wa kumchukua huyu mchezaji huo umefuatwa, kwa sababu kama nakumbuka nishasema na mkataba wa miaka 3 na amemaliza mkataba wa mwaka mmoja, bado mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo Singida walitakiwa waje kwenye club, waje waonane na viongozi wa club, tuzungumze kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto. Lakini tulishafanya nao mazungumzo ya awali. Utaratibu uliotakiwa kufanywa ni wao kukamilisha zile taratibu ambazo tulikubaliana kama club. Hawajazifuata. Na alipiga simu rais wa Singida, piga simu mkurugenzi wa Singida, tukawapa utaratibu namna gani tunaweza tukamwachia Tiba aende akacheze mpira kwa uhuru. Lakini mpaka dirisha linafungwa hatujaona mezani kwetu. Kwa hiyo sisi kama club tumemjumuisha kwenye kikosi hichi kwa kutambua kwamba ni bado mchezaji wa club kwa mujibu wa mkataba tuliokuwa nao.
Hata hivyo, Ndanda inasema wapo tayari kumwachia Tiba George iwapo Singida United watafuata taratibu.
Singida wakifuata utaratibu, sisi tunamuondoa Tiba kwenye eneo letu. Wakifuata utaratibu tu. Lakini tayari sisi tumeshamuingiza kwenye system. Kwa hiyo sasa hivi itaeleweka. Wasubiri, nafikiri taarifa kutoka TFF, sisi ambacho tumekipeleka tunahitaji kitu gani, wao wakikifuata tutamuondoa kwenye idara yetu, kwenye eneo letu la ushambuliaji, wachezaji ambao tuko nao. Lakini hatuna tatizo na mchezaji, tuna tatizo na namna ambavyo mchezaji huyu alivyoondoka, namna Singida walivyomsaini mchezaji. Lazima wangefuata utaratibu kutoka kwetu.
Ndanda Sports Club imekamilisha usajili wake kwa kuwarejesha wachezaji wao wakongwe Kigi Makasi, Atupele Green na Azizi Sibo ambao walihudumu kwa mafanikio misimu iliyopita. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Nam ni mshike mshike viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, nitarejea muda mchache ujao. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani na tuendelee kutazama yale ambayo tuko nayo. Mashabiki wa soka katika mji wa Babati mkoani Manyara wamezungumzia matarajio yao kwa timu wanazozishabikia kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unaotaraji kuanza mwezi wa 8 mwaka huu. Sports Lady Helen Kawiche anaripoti kutoka mkoani Manyara.
Azam Sports imefika katika vijiwe mbalimbali vya soka hapa wilayani Babati mkoani Manyara na kushuhudia wakazi mbalimbali wakiendelea na pilika za hapa na pale, huku wengine wakicheza karata na michezo mingine. Kiu yangu kubwa ni kutaka kujua mitazamo na maoni yao juu ya timu wanazozishabikia, jinsi zilivyojipanga katika kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Naipa asilimia kubwa Azam kutokana na usajili uliofanya msimu huu na imeonyesha makubwa kwenye kombe lililopita. Nadhani imetetea taji limebaki nyumbani. Kwa hiyo Simba naipa asilimia nani, Azam naipa asilimia kubwa sana kuchukua kombe msimu huu. Kwa hiyo Yanga na Azam wajiandae, Yanga na Simba wajiandae.
Tulifungwa fungwa sana hapo nyuma, lakini nadhani ikifikapo mwezi wa 8 uongozi wa muda tutafanya vitu vitakavyoeleweka. Wala wapenzi wa yangu wa Yanga msio na wasiwasi.
Azam sina timu ingine Tanzania na ninaipa 100%. Yaani ninaipa 100%. Performance yake iko ni nzuri. Ukijaribu kuangalia hata mechi zilizopita hapa juzi, ukiangalia mechi zilizopita Azam wamekuwa ndio wanaongoza.
Ya Simba itafanya vizuri kutokana na usajili wake uliofanya. Pia ameongeza kidogo pale mbele, amemuongeza Meddie Kagere, anaweza akatuletea kitu kipya, kwa maana mshambuliaji mmoja akiumia mwingine anafanya vizuri.
Usajili uko vizuri kwa sababu wachezaji wote wengi, asilimia kubwa ni wale wale wa klabu walikuwepo msimu uliopita, ila ni baadhi tu ambao wameondoka.
Msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara unatarajiwa kuanza tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka huu na utazikutanisha timu 20 tofauti na miaka iliyopita ambayo zilikuwa zikishiriki timu 16. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Maafande wa Ruvu Shooting wenyewe wamethibitisha kuongeza kikosini wachezaji 6 wakiamini itakuwa ni chachu ya kuongeza ushindani msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Abdul Mutik Haji ni kocha mkuu wa maafande hao.
Okay, twende.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi ligi dirisha limefungwa la usajili. Mapengo yangu nimepata kuwaziba kwa sababu nilikuwa nataka nisajili wachezaji wanne. Kwa bahati mbaya katikati hapa katika usajili wachezaji wangu wawili wametoka, lakini Mungu anijalie nimepata recover, wale wachezaji waliowataka nimewapata. Kwa hivyo tuko tayari kwa ligi. Kwa hivyo hapa nipate mechi kama 6 za friendly match zilizokuwa za serious, na mimi timu yangu itakuwa uzuri kwa tayari kwa ligi. Hapo ameondoka Abramani, kaondoka wingi wangu mmoja Abramani Musa, kaondoka na stopa wangu Rajab Zair, lakini nishapata hata kurecover. Sasa ile hapa iliyobakia kufanya combination tu ya wachezaji hawa na waliingia wapi hao, tupate kuwa na timu imara. Na hapo lazima tupate mechi nyingi za kirafiki, sisi tupate mechi 6 7, tuwaje wale pate waingie kwenye mfumo wetu wa mwaka jana, tuendelee na ligi vizuri.
Siku mwema, mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe.